Na asante sana Rosalia Nyange kwa makala hayo. Na kufikia hapo tupate methali ya leo, alafu nitarejea na taarifa za kimataifa.
Methali ya leo inaletwa kwako na Pwani TV. Akataaye ushirika asidai mgao. Akataaye ushirika asidai mgao. Maana ya methali hii: haifai mtu aliyekataa ushirika katika utekelezaji wa jambo kudai faida baada ya mapato.
Na katika taarifa za kimataifa, rais wa zamani wa Cuba Fidel Castro ametimiza umri wa miaka 89 kwa kuandika barua ya wazi kwa taifa lake. Barua hiyo ilichapishwa katika gazeti la serikali la Granma, ambapo hajazungumzia lolote kuhusu ufunguzi wa ubalozi mpya wa Marekani jijini Havana utakavyofanya kazi na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani John Kerry. Badala yake ametuhumu Marekani kwa kuisababishia hasara ya mamilioni ya dola baada ya miaka mingi ya vikwazo vya biashara baina ya nchi hizo mbili. Lakini amezungumzia maridhiano ya kihistoria kati ya nchi yake na ile ya Marekani. Kwingineko, moto bado unaendelea kuteketeza katika eneo la hifadhi ya kemikali, sehemu iliyotokea mlipuko mkubwa katika mji wa Tianjin nchini China. Kikosi cha kijeshi cha wataalam wa kemikali tayari wanaendeleza utafiti na uchunguzi kubaini iwapo kuna uwepo wa gesi hatari katika eneo hilo, na waokoaji wametakiwa kuvaa vifaa vya kujilinda. Watu wasiopungua 50 wanaripotiwa kuaga dunia na zaidi ya 700 kujeruhiwa na wengine 71 wakiwa katika hali mahututi tangu kutokea kwa mlipuko huo. Wakuu waliokuwa wamedokeza mapema hii leo kuwa wazima moto takribani 17 ni miongoni mwa walioaga dunia, huku wengine 18 hawajulikani waliko. Kulingana na mkuu wa idara ya wazima moto ya Tianjin Zuo Tian, amewaeleza wanahabari kuwa zaidi ya wazima moto 1000 na magari ya kuzima moto 140 yanaendelea kupambana na moto huo. Na basi salamu za rambirambi kutoka hapa kwetu Pwani TV kwa nchi hiyo ya Uchina, maana hiyo ni hasara kubwa na ni watu wengi hao waliofariki. Kufikia hapo mtazamaji, tutupie macho bei za bidhaa na ubadilishanaji wa sarafu za kigeni, alafu nampisha Haji Ramadhan akuletee taarifa za michezo na wachezaji.